Kwanza na hapana, malipo tunapewa kwa wakati, tunashukuru Mungu.
Hamlipwi. Nini shida?
Shida kwa kweli kwa sasa hivi ni hizi mvua tu, sababu hatua tuliofikia.
Tangu mwezi wa 4 mwaka jana mpaka sasa, mwezi wa 4 wa 5 mvua zimekata, mvua zimechelewa kuanza. Shida nini hiyo miezi hapo hamjamaliza? Na mlikuwa mmeshafumua, sio? Walishafumua maeneo yote. Shida ni nini?
Ni kweli tulikuwa tumeshafumua kwa maana ya kufanya widening, kutanua barabara, lakini barabara yetu kwa kweli ilikuwa ina layers nyingi, sababu mpaka hii layer ambayo tunaiweka sasa hivi kwa baadhi ya sehemu ndio zilikuwa kwenye mkataba
Hii layers nyingi, lakini si zilikuwepo kwenye mkataba. Sikiliza bana, sikiliza wewe, unaitwa nani?
tweve, ndio.
Ndio mhandisi. Sikiliza nikwambie bwana, usifanye mchezo na kazi ya serikali. Ongeza speed. Sawa. Ongeza speed. Mimi nilikuja hapa mwaka ule mwezi wa ngapi? Mlikuwa mmefikia hatua nzuri tu. Ongezeni speed. Umenielewa? Msitafute mvua kama kisingizio. Ongezeni speed. Tunataka rais akija hapa aje azindue barabara hii. Anazinduaje barabara hii bado mko kwenye habari za excuse?
Changamoto kubwa kwa sasa hivi ni mvua, hali ya hewa. Ndio maana tukawa tumesimama hizi kazi za roadworks, sababu tuko kwenye hatua sensitive, lakini hatujatoa mitambo site kwa ajili ya kufanya marekebisho katika hiyo diversion, njia ya mchepuko. Ndio program ambayo tunaendelea nayo kwa sasa hivi, ila mvua ikipata kipindi cha ukavu kidogo tutaendelea, sababu tumebakiza tulikuwa nacho pia tukajitahidi kwa hapa tulipofikia, sababu barabara kidogo ilikuwa ina stages nyingi.
Changamoto. Lazima tumekutwa na mvua ya pili tena. Tutakuja kukutwa tena na mvua ya tatu. Tutasema mvua za vuli zimeanza. Hatutokubali. Tunataka barabara hii muongeze speed. Fanyeni kazi kibidi usiku na mchana. Ongezeni mitambo, ongezeni nguvu kazi ili tuende kwa speed zaidi. Sasa naomba muongeze speed. Mzee Kindole, wala usiwaonee huruma. Tumewapa kazi kama serikali, tumewapa heshima. Tumewathamini kwamba nyinyi wakandarasi wazawa mnaweza. Na lengo la TANROADS na wizara ni kuwajengea uwezo. Sasa unapojengewa uwezo, na wewe basi onyesha kwamba uwezo ule unajengeka. Wanasema Waswahili, ukibebwa shikilia. Sasa wewe tumekubeba, mbeleko umefungwa, bado na mama aweke tena mikono nyuma ili usidondoke. Hiyo itakuwa sio sawa. Kwa hiyo mimi agizo langu, ongezeni speed. Na baada ya mvua hizi nitakuja. That is a message. Haiwezekani mkuwa mnaendaenda tu, mnaendaenda kwa kujivuta vuta tu kwa kujivuta. It's okay. Kuna mvua, yes. Lakini muongeze nini? Speed iongezeke.